Je, unahitaji upate mengi makubwa kutoka kwa mwanaume au mwanamke au mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano? Siri pekee ni kuto chase, kutofukuzia. Inawezekana kwenye maisha yako ya mapenzi, maisha yako ya mahusiano, maisha yako ya chochote kile kinachohusu upendo, kwamba umekuwa ukihisi kwamba ili nipate mengi, nipate makubwa, nipate au nipende kupitilizwa kutoka kwa mtu fulani, basi nahitaji nimfukuzie, kwamba kila anakokwenda, kila anachokifanya na kila anapokuwa lazima niwe naye masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini ukitengeneza uwepo wa kila hatua ya maisha yake, uwepo kwenye kila aina ya maamuzi yake, uwepo wa kila mwenendo wa maisha yake, nakupa uhakika sio kusema utapata chochote kutoka kwa mwanaume au mwanamke unayemhitaji, bali utakuwa ni mtu wa kujuta, kuteseka, kuharibiwa, kutumiwa na kutengenezewa mazingira mabaya ambayo yatashusha thamani yako. Lakini leo nataka, kama unataka kitu kikubwa kutoka kwa mpenzi wako, kama unataka upendwe kupitiliza, kama unahitaji mvuto wa hali ya juu kwenye mahusiano, kama unataka mpenzi wako akupe kipaumbele, acha kumfukuzia, acha kumfuatilia, acha kumnyima uhuru, acha kuwa king'ang'anizi kwenye maisha yake, acha kuvuka mipaka na kuwa ni mtu ambaye ni kero kwenye maisha yake. Maisha yako nataka nikwambie kwamba ili yapande viwango, yaongeze thamani na yakupe matunda unayoyahitaji kwenye mahusiano yoyote, kuwa mtu ambaye ni neutral, ni mtu ambaye haufukuzii, ni mtu ambaye unajiheshimu, ni mtu ambaye unajithamini, mtu ambaye unaheshimu muda wako, unaheshimu muda wa mwenzi wako, ni mtu ambaye unaheshimu mipaka yako, unaheshimu mipaka ya mpenzi wako, ni mtu ambaye huweki wazi udhaifu wako, ni mtu ambaye huweki siri ya mambo yako nje, ni mtu ambaye hauko tayari kuhudumia kabla ya wakati mwafaka. Yozena ni mwanamke ambapo umempata mwanaume, umempenda, unasema ngoja nianze kukununulia nguo za ndani, ngoja nianze kukupa pesa ya matumizi, ngoja nianze kukusaidia. Unafanya hivyo lakini unamuondoa kwenye maisha yako. Atakuwa na wewe kifedha, lakini kimoyo ataondoka kabisa. Ukianza kutoa msaada wa kifedha au material thing kwa mpenzi wako, ina maana unaondoa ule moyo wa upendo kwako, unapachika moyo wa uhitaji wa kitu ndo akupe mapenzi. Sasa usilazimishe mwanaume, usilazimishe mwanamke akupende kwa sababu umemhonga vitu, akupende, akuweke kwenye ndoa kwa sababu unamhudumia. Ukifanya hivyo unajichelewesha, na mwisho wa mwisho atatumia vile vitu na atachukua mwingine ambaye hata hajampa shilingi 100, yeye ndo anatoa, ndo atampeleka. Nataka nikupe kwamba kuna siri katika kuhudumia. Yaani kuna siri katika kulipa gharama ya kile kitu unachokihitaji. Nikiwa na maana gani? Kwa hiyo ili mpenzi wako ni mwanaume aone thamani yako wewe kwenye maisha, lazima kile kitu akipiganie, akipate. Sasa ukianza kumhonga, kutaka umiliki kwa sababu nimempa kitu, kutaka akupe mapenzi kwa sababu unamfanyia kitu fulani, unajichelewesha, unajiumiza, unabeba mzigo usiokuhusu. Nataka nikwambie kwamba mtu mwenye majukumu ya kumlea mtu ni yeye mwenyewe au wazazi wake, sio mpenzi wake. Kama wewe ni mchumba, acha hiyo tabia, kwa sababu nasema hivi, inawezekana useme mbona umekuwa mkorofi, mbona umekuwa mkali, mbona una... Lakini ninachokisema nakijua na kimewaumiza watu wengi, ndio maana na wewe sitaki kije kukuumize. Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Karibu kwenye darasa letu au madarasa yetu yanayoendelea kila siku kwenye Love Life Academy. Tunatoa huduma ya ushauri ambao utakuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Bahati nzuri tumeweka namba zetu kwenye profile ya YouTube au kwenye video nyingine ambazo huwa tunaposti, tumeweka namba zetu za simu. Una uwezo wa kututafuta tukusaidie kwenye process nzima ya maisha yako ya mapenzi, na ili usije ukawa ni mhanga, ili maisha yako yazidi kupanda thamani. Nataka nikwambie kwamba watu wengi wamekuwa wakipoteza kwenye biashara, wakipoteza kwenye system nzima ya kupambania maisha yao, au muda mwingine wengine wakiathirika hadi afya zao kuteteleka kwa sababu Ya ishu ya mapenzi. Ukiweza kudili ishu ya mapenzi ikikaa sawa, ikikaa upande wako, basi uchumi utabadilika, maisha yako yatapanda thamani, afya yako itasonga mbele, na pia utajikuta ni mtu ambaye una furaha kila siku. Nawapenda sana. See you on the next lesson.